Tumeshakubaliana na madiwani wangu, sasa hivi hakuna kusema sijui, tunaongea moja kwa moja matendo la ndoa au tunasema kufanya mapenzi mbele ya watoto. Tunaongea binti mkubwa, mama mtu mzima, wewe ukiingiliwa kwa nguvu kwenye mapenzi huumii? Akina mama mwe mnajibu, maana msiseme mmekaa kimya kimya tu mnajifanya hamuingiliwi kimapenzi. Amfanye mapenzi. Mheshimiwa Pascalina, wewe Pascalina mwanamke mwenzangu, njoo hapa.
Tobo tobo.
Huyu mwanamke mwenzangu Pascalina, diwani wangu, nakuuliza swali. Mheshimiwa diwani, wewe unafanya mapenzi, si ndio? Akaja mwanaume amekuingilia kwa nguvu bila hiari yako, huumii?
Naumia sana jamani, vile ninavyoumia mimi, mjue watoto wetu wanaumia mara mbili zaidi. Tuwasaidie watoto wetu.
Haya, sasa hebu niambie, mtoto mdogo jamani, hebu nani nimuite? Njoo. Njoo.
Hiyo mkono hapo. Kadogo hapo.
Njoo na hivyo hivyo, usivae viatu, njoo peku peku. Si unamwona huyu binti alivyo hivi? Mtu mzima, baba mzima anamuingilia huyu kwa nguvu. Anambaka, anamuingilia kinyume cha maumbile. Anamuingilia mbele na nyuma. Huyu mtoto anasikia maumivu gani?
Mauaji.
Kiakili unakuwa umemtengeneza ubongo wa aina gani? Eti jamani.
Umemharibu.
Huyu umemharibu kwa sababu huyu ni sawa na mtu amekabwa, ametaka kufa, akaponea kufa. Si kila siku atakuwa anaona kama anauawa hivi. Akili haikai vizuri. Huku ndiko tulikofika wazazi, tunajifanya tuko bize. Kina mama mnajifanya mko bize, mnatafuta marejesho. Hayo marejesho kama mtoto wako akiathiriwa itakusaidia nini? Hivi hela unayotafuta leo ukawa tajiri, si unatakiwa ule na watoto wako? Si unatakiwa watoto wako enjoy? Hivi unajisikia raha wewe kuwa na hela alafu watoto wote wameharibika? Watoto wetu wa kiume. Jamani, watoto wa kiume mpo? Hebu nyosheni mkono. Hawa watoto wetu wa kiume. Huku. Watoto wetu leo wa kiume hawa, Mungu alivyowaumba, maumbile yao sio ya kike. Leo mtu anakuja kumuingilia mtoto wa kiume kinyume cha maumbile. Jamani,